Ameria yuko, Merisa yako nyumbani.
Uko sawa? Hii mkisema Nakuru inasimama inasimama. Ni kweli? Nataka nisimame wapi hapa? Hapo mbele tu. Eh?
Yes, mama hapa.
Simame hapa. Ah, sawa. Haya.
Wabunge oye! Wabunge oye! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu unastahili. Wacha Bwana ukainuliwe kwa sababu hakuna kulinganishwa na wewe. Baba, tumekusanyika hapa Manyatta mfalme kwa ajili ya bunge hii mfalme. Tazama kuna mgeni amekuja mahali hapa mfalme, tunamkabidhi mikononi mwako. Baba, tunapoanza mjadala mahali hapa mfalme, wacha ukatawale. Tunaomba Roho wako Mtakatifu mfalme akatuzingire Bwana. Roho mchafu wa kuinuka kinyume Bwana na kemea iweze kushindwa. Kila minuko zote ambayo inasimama kama na kemea iweze kushindwa. Wacha Bwana ukatawale, e Mungu wetu. Unapotenda Bwana sifa zikakurudie, na ni kwa jina la Yesu naomba hata nikiamini.
Basi wanabunge, tunataka tumshangilie tukimkaribisha.
Sawa.
Kwa hivyo Mr. Governor, welcome.
Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Asante, asante sana, asante sana.
Karibu.
Wacha niseme nimefurahi sana kuwa hapa na isikuwe mara ya kwanza na ya mwisho, ikuwe hii ndio mtindo wetu.
Yes.
Na niwaambie kitu moja, nataka mjue hivi, nyinyi ni watu muko na nguvu. Nyinyi ni watu muko na nguvu, muko na nguvu na mnaweza jiamulia maisha yenu penye itaelekea. Mkiangalia sana hii Nakuru, shida yetu kubwa sana ni uongozi, si ndio?
Yeah.
Shida kubwa sana ni nini? Uongozi. Uongozi tu ndio imetufanya tukue mahali tupo saa hii.
Yeah.
Si namna hiyo? Na mimi sisemi ninakuja kufanya miujiza, hapana. Tunaelewana? Niwaambie shida zetu, tukishatatua shida mbili, ambapo ni shida na mambo na hospitali, ambapo ni shida na mambo na watoto wetu kwenda shule. Kwanza hizo mbili tunasema ni lazima zitatuli.
Zitatuliwe.
Hapo hakuna kuongea.
Kuongea.
Na ni under 100 days ya kuingia. Hizo shida mbili mpaka Na mimi ninajua jinsi tutafanya hivyo.
Tutatue.
Tukishamalizana na hizo mbili, tunaingia kwa ile shida ingine yetu ya tatu ambayo ndio imefanya tufike mpaka tufike hapa penye tu. Umaskini ndio imetusumbua. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Umaskini ndio imetusumbua. Mkiangalia unaamka asubuhi uko na nguvu lakini hakuna job. Ni kweli? Ama namna gani?
Yeah.
Manake hii Nakuru chanzo chake hata tangu mzungu akuje hapa, chanzo cha hii Nakuru ni ukulima. Ni kweli?
Yeah.
Lakini sasa si tuliua hiyo ukulima. Sasa majob zingine zitatoka wapi? Kama hamuna ile kitu mnafanyaga nyinyi wenyewe hapa, hii town itaenda hivyo itaisha. Tunakubaliana?
Yeah.
Ndio hii town ikae na nyinyi mkuwe na majob mpaka wale watu wa huko mashinani wakuwe wana rasilimali. Ndio wanakuja hapa na nyinyi mnapata nini?
Yes.
Lazima tukue na njia vile tutajenga ekonomi yetu irudi penye iko. Tunaelewana? Sasa mi naomba hii kitu moja. Nataka tubadilishe siasa ya Nakuru. Tuko pamoja? Tuibadilishe kabisa. Manake nguvu ni sisi. Nguvu yenu ndio iliwekelea ule kiongozi pale. Ni kweli ama si kweli? Nguvu yenu ndio inaweza ekelea yule kiongozi mnahitaji pale. Kweli? Na nataka muanze kuangalia kuanzia kiongozi wa chini wa MCA kupanda hizo ngazi zote. Muangalie, mchunguze. Kuna shida hii Kenya pia. Hata sisi wenye kuchaguana tuna shida zetu. Manake sisi tunajifanyaga mpaka tuchague ule kiongozi ati nani huyu atanisaidia, nani huyu atanipatia kitu. Hapana. Tunafaa tuchague ule mtu tunaona ako na maono na ako na uongo. Tunakubaliana? Manake mtu akiingia ofisi akishafanya mambo mazuri, whether alikupea nini ama nini, itakufiki. Tuko pamoja? Kwa hivyo kazi pia ni kwetu sisi wenye kuchaguana. Hii mambo ya kuweka na mambo na pesa mbele tuache. Tusitumie mambo ya hela kuchagua kiongozi nina.
Tuko pamoja? Tunaelewana hapo? Muangalie huyo mtu kweli anaweza ongoza ama ni mtu tu anataka afikishwe pale aende akiendaga zake. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi kuja hapa na nitarudi tena, na bora tu nikiingia mtakuwa na kiwanja yenu. Kwani mbona mkose kiwanja yenu?
Yeah.
Si mnajua viwanja yetu zinaibiwa hapa kiholela hapa Nakuru? Si mnajua ni ukweli? Hata mliona kuna mashamba 990 something hayana title. Si ni ukweli?
Yeah.
Kwani hizo title ziko wapi? Si tunachukua moja na inakuwa ni yenu.
Yeah, kabisa.
Kwani hata nyinyi mkipata moja shida iko wapi? Si ndio? Alafu mjipange kwa ofisi mtafute. Nyinyi hamwezi kosa ka kitu kidogo kidogo hivi ya kulipa 5,000 10,000 ofisi, si ndio?
Yeah.
Ndio at least mtu anakuwa mahali anaweza ingia, mtu anaweza ingia. Na mfanye hii bunge ikuwe na nguvu. Ndio mtu yote anataka uongozi Kenya, Nakuru hii mpaka apitie kwa maoni Unaona?
Yetu.
Na msingoje nguvu hamtapatiwa na mtu. Mijadala yenu itasaidia. Ndio hata tukifika katika ile hafla ya kuchaguana pale, tutaketi chini nao viongozi, tufanye majadiliano, tufanye bunge mzuri, msikie vile mtu anajibu maswali. Si mnaona mwingine alienda mahali kuulizwa maswali hata hawezi jibu, anaangalia nyuma.
Yeah.
Sasa tunamleta hapo, kama mtu anataka kiti ajibu maswali.
Maswali.
Tuko pamoja?
Yeah. Tuko pamoja.
Ni swali gani mnataka nijibu leo?
Wako watu kadhaa watauliza maswali.
Wanakuja. Ah, basi wakuje. Mimi kwa majina naitwa CPA GeoffreyMwangi na nawania kiti cha Nakuru cha ugavana ifikapo mwaka wa 2027.
Okay.
Asanteni sana.
Karibu Bwana Bosire. Bosire ndio wa kwanza wa kuuliza maswali na tunataka tu dakika moja.
Haya, leta.
Ukuwe umeuliza swali ndio mwingine apate nafasi. Asante.
Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni memba wa hii bunge la Manyatta. Nilikuwa nataka kukuuliza swali. Swali ya kwanza, kama hii bunge utatusaidia na nini ukiingia kwa hiyo kiti? Hiyo ndio swali ya kwanza. Utatuahidi hapa, sio wakati mwingine. Swali la pili, ukiingia kwa kiti utabalance, kwa sababu hapa kuna nini metropolitan hapa Nakuru kuna Waluhya, kuna Wakisii, kuna Wakamba, kuna Wajaluo. Ukiingia hiyo kazi ya macounties wakihitaji unaweza pagua useme ni kabila mbili, kama huyu mwenye ako ni kabila mbili, mimi naona Wakikuyu na Wakale, kwa sababu anasema ni majority, wengine ni minority, sisi wachache. Hata ukitembea utajua tu. Hivyo ndio nilikuwa nataka niulize hiyo maswali unijibu.
Thank you. Ujibiwe. Karibu sana.
Sawa, asante sana.
Tushikanishe ama mwingine.
Haya.
Huyo mwingine ni Wambo. Wambo. Wambo, uliza swali na ulize haraka haraka. Masaa iko kwa miguu.
Asante sana. Mimi naitwa Enos Wambo, na kabla sijauliza swali Bwana Governor, hii vijana na wazee hao wamekungoja sana kutoka asubuhi. Sasa huenda ikawa ukitoka hapa unaweza wanunulia ndizi ndio angalau waweze kupata nguvu. Swali langu la kwanza, wewe ni CPA, maana yake ni mtu ya hesabu ya kubalance balance. Hapa kuna ofisi ulikuwa hapo awali, ilikuwa inaitwa NHIF. Hii ofisi wakati ulitoka ilikuwa na shida, na ulitoka ukawacha shida huko. Saa hii Duale ameingia, amesema zile shida uliwacha huko halipi, zile mapesa ulikuwa umewacha huko deni na nini, amesema hiyo pesa yote halipi. Mpaka mahospitali zingine zimefungwa kwa sababu ya backlog ya madeni. Kwa sababu wewe ni mtu ya hesabu, tunahofia huko kulikuwa na wizi ilifanyika. Ukikuja hapa Nakuru na wewe ni mtu ya hesabu na balance hesabu mpaka kwa uongozi yako pesa ilipotea, si hapa pia pesa itakuja hapa kupotea ukiwa governor?
Asante sana.
Hiyo ni swali ya kwanza. Swali la pili ni tuko na accounts hapa 300 accounts. Ile tulipata juzi Senate Nairobi, Kajwang' alikuwa anauliza governor yetu ya Nakuru, kuna accounts 300 yenye pesa inaingia hapa Nakuru na zingine haijulikani pesa inaenda wapi. Wewe ni mikakati gani utatumia ukiwa governor ya Nakuru County ndio hizi accounts zifungwe?
Ndio pesa yetu pia isipotee, kwa sababu account zikiwa 300 pengine kuna pesa inapotea mahali. Wewe uta consolidate account hizi namna gani ndio pesa yetu isipotee? Niko na maswali tano, lakini hizi mbili ninaona ni muhimu sana. Ya mwisho, Gachagua, wewe unasimama kwa party ya DCP. Gachagua alikuwa impeached na anasema anasimama 2027 kama candidate. Wewe kama DCP candidate ya Nakuru County, si unaona muna advise Gachagua vibaya, kwa sababu sheria ya Kenya hii ya 2010 inasema anybody who is impeached hasisimami kitu yoyote mpaka 10 years. Ni mikakati gani mtatumia ndio Gachagua asimame candidate ya presidential 2027?
Ah, makofi, makofi.
Asante sana. Wacha kwanza nijibu hizo. Na nitaanzia na swala la huyu jamaa. Manake sasa anaanza kunilenga hivi, anasema wewe jamaa, wewe sijui ulikuwa NHIF. Ni kweli mimi nilikuwa hapo na nilikuwa CEO. Na wacha nikwambie, wale watu walikuwa wamenimulika mbali sana. Manake wenye kunitoa ndio hao hao wenye kufanya hii kazi wanafanya saa hii. Sasa kama hao ni wajuaji sana, si wangekuwa wameziba hizo mashimo? Si bado wanaporwa hata saa hii? Na for the record, mimi niliacha NHIF na 20.5 billion shillings kwa fixed deposit. Kwa hivyo sikuacha deni hata ndururu moja. Na ukitaka uliza tu hospitali hata moja. Hospitali hata moja watakwambia tu yenyewe ule jamaa ule ndiye alikuwa anatusort. Kwa hivyo mambo na mambo ya social health ina mambo mingi. Na hata nimekuwa kwa redio leo nikizungumzia. Na sisi hapa ubaya Kenya, sisi hapa ni kujifanya wajuaji kila time. Huwezi pata institution ya 60 years na uamue unaibadilisha saa hiyo na ati wewe unataka kuanzisha yako saa hiyo hapo. Hii institution imekuwa hapo for over 60 years. Na nimekuwa nikisema ile sheria ya SHI na SHA, sheria haina shida, manake ile sheria iliongeza hazina zingine mbili zenye hazikuwa hapo awali na ikaacha ile hazina ya social health bado iko. Shida ile tuko nayo ni vile ile sheria inatekelezwa kwa njia yenye haifai, inatekelezwa na watu wenye hawajui. Unaona? Yeah. Hapo ndio shida yetu iko. Na ndio maana unaona mahospitali hata saa hii zinalalamika. Wamesema ile deni iko pale saa hii kwa hii miaka 2-3 ni ile deni NHIF over hiyo miaka yote haijai accumulate. Sasa kwani kunaendaje? Kwa hivyo pale kuna shida, na mimi nilitoka pale na record clean, na kungekuwa na maswala singekuwa nimesimama hapa. Ndio maana nimesimama hapa na nasemaga nilikuwa CEO pale na kazi yangu ilikuwa above board. Kuna swala lingine huyo jamaa ameulizia la maakaunti kama 300 na kitu kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Haifai kuwa hivyo. Ukiwa na akaunti mingi sana ni 3 4 kulingana na zile operation zenu. Sasa hapa sioni hizo operesheni za kufanya tuwe na maakaunti kama 300 na kitu. Zile akaunti ni kuzichunguza na kufunga na kushika hawezi. Haina dawa ingine. Ile ni dawa ya dakika moja. Haina kwenda kufanya mikutano, ni kuamka asubuhi kalamu na karatasi na kufunga zile akaunti. Ndio rasilimali za watu wa Nakuru ziwe zimewekwa pahali pamoja, ziwe zinaonekana na ziweze kufanya ile kazi inafaa zifanye. Kuna awali hapo jamaa alikuwa ameuliza mambo na kusimamia hii kaunti, mambo na kuchunga makabila zote. Mimi nimezaliwa hapa kabila hizi. Sisi tumelelewa hapo na kila mtu. Sasa mimi ukianza kuniambia mambo sijui nani nani, mimi sijui hiyo. Mimi najua tutasimamisha hii kaunti isimame vizuri, na ndio kila mtu anaishi kwa hii kaunti ajivunie kuwa yeye ni wa Nakuru. Na unaweza tu fanya hivyo ukijumuisha watu wote kwa uongozi. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo iko maeneo hizi ya town kuna watu wengi huko watashikilia na maeneo zingine watashikilia kulingana na vile wako. Kwa hivyo mimi siko na hiyo lens hiyo, sijui mnasemaga sijui ya ukabila sijui ni hapana. Hiyo mambo mtapeleka kwingine, sio hapa Nakuru. Na mwenye anaileta hapa Nakuru tuna deal na yeye. Ama namna gani? Si hapo tuko sawa? Kwa hivyo tutashughulikia kila mtu. Manake ndio hii county isimame vizuri, ni muhimu tushughulikie kila mtu na ndio tuweze kuendelea mbele vizuri. Kulikuwa na swali lingine alikuwa ameulizia nini? Mambo ya chama. Nafikiria Kenya mtu ako huru kusimama ile keo chochote anachokitaka. Na hatuwezi mlaumu kiongozi wetu ambaye ni Rigathi Gachagua akisema anataka kusimama kiti cha urais. Kama kuna mtu ako na hoja ati yule jamaa hawezi simama hicho kiti, anaweza enda kotini akasimamishe. Lakini tunasema hivi, mambo na upinzani lazima watajipanga kama Wataweza kung'atua ule jamaa ako hapa mbele. Mnajua huyo jamaa ni hatari. Kwa hivyo itabidi mahali fulani wataketi chini na wajipange wenyewe. Kwa hivyo sioni shida yote mtu sahihi kusema anasimama kiti cha urais. Wacha kila mtu aseme atasimama, ndio tutawaunganisha pamoja, alafu tuwaambie sasa kibarua tunawapee ni hii kibarua kwanza mumalize hii, alafu hiyo nyingine tutadili nayo. Kwa hivyo ndio mtu aweze kuconsolidate vote zake, lazima useme una kitu unasimama. Otherwise utaconsolidate aje kura zako?
Yeah.
Tunaelewana? Kwa hivyo pale mimi sioni shida, na DCP ni chama cha nguvu.
Thank you, sir.
Hata nyinyi nataka mjiunge hapo.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ndio unajua sitaki muache hii Nakuru nyuma, muingie hapo.
Yeah.
Tukiwa hapo tunaweza kutoa sauti vizuri tukisemaga tuko kwa sikiza ground, si ndio?
Slogan. Yeah.
Ama namna gani?
Yeah.
Yes. Kuna swali nimeacha?
Uko sawa.
Yes.
Sasa kuna huyu Steve Aguoch.
Yes.
Uliza swali haraka haraka tukienda juu tuna watu kama wawili nyuma.
Yes. Kwa majina ni Steven Adoch, CPA, mimi natoka London. Na niko na maswali mawili. Ya kwanza mimi yangu ni mambo ya county workers. How will you curb this cry of county workers wenye wanalia kila every now and then ati hawajalipwa? Juu ni mama wetu wanalia kila siku na sisi ndo tunalala njaa tukikuwa kwa nyumba. Alafu number two ni mambo ya how will you select your how appoint your executive or CS ama au ma CEO, ama utaangalia ile watu walikampenia ama utaangalia academic credential? Niko na swali mawili peke yake. Juu tunaona saa hii mtu akiwa kwa juu ya gari, huyo ndiye atakuwa minister na nini yake haifai akuwe hapo.
Asante sana.
Hiyo ndio swali langu.
Okay, tushikanishe hiyo swali na swali ya Sylvia. Mama County aulize maswali CPA.
Kwa majina ni Sylvia Tieno, mkaaji wa Nakuru West. Kwa siku ya leo ninafurahi. Mheshimiwa, tumekukaribisha. Feel free, feel at home. Na ututembelee tena siku ingine. Si mimi kwa lengo yangu, kwa niaba la Bunge la Mwananchi Manyatta, nataka nikuambie kwa hii serikali yetu ambayo tulipeleka tuliachwa nyuma sana. Sasa kama wewe umefika, tunajua wewe ni baba yetu, utatupeleka mahali natakana tufike. Sina swali mengi, niko na swali matatu tu. Sisi kama wamama hapa katika hii Bunge la Mwananchi chini ya hii miti tuko wamama 20. Na kwa hao wamama 20 kuna wengine hatuna kazi. Kuna wengine tuna hustle tu. Sasa kama wewe tunataka tukimbie na wewe. Ni hii nitaongea kwa niaba ya wamama. Utatupanga wapi? Hiyo ni jambo ambalo nitauliza juu mama tulimkampenia, mama tulimpigia kura, lakini alisema pesa yake ndilifanya akafika hapo. So ninataka nikuulize mheshimiwa, saa hii vile uko hapa, tutakufa na wewe, kukufa na kupona. We pia ukifika pale utasema pesa yako ndio imefanya umefika hapo. Hapo nimetoka. Nataka niulize swali lingine. Katika hii SHA, hatujafurahia SHA. Juu SHA watu wa chini kama sisi hatufaulu kulipa kila siku. Sasa upande wa hii SHA ukiingia hapo ndani utatembea vile gavana wetu kwa hizi mahospitali zetu zote, uwaambie hao madaktari wetu usiangalie mtu hajalipa SHA, mutibu, ukimaliza ndio muulizie hiyo SHA ama itakuwa aje.
Asante, asante, asante. Wacha nianze na swali lake la hapo awali la kuuliza mambo na kazi. Najua kweli watu wengi wako na shida na kazi. Shida yetu hapa ilikuja hii Nakuru. Sisi tuna bidii sana ya kufunga ma industry zetu. Na ukihesabu hii Nakuru, industry mingi zimefungwa. Hata unga ilikuwaga hapa bado inafanya kazi. Si ilifungwa. So dawa ya kazi ni kurudisha industry.
Yeah.
Na industry inafuataga mahali mna produce kitu. Ndio maana ulisikia nimeongea mambo na ukulima. Tukirudisha kilimo yetu vizuri, tutarudisha hata hiyo unga ianze kufanya kazi, tutarudisha mafactory zenye zilifungwa kama za Eveready, tutarudisha mafactory kama za Pyrethrum. Hizo mafactory zikirudi, hata hutaomba mtu kazi, kazi itakuwa hii. Manake kazi saa hii haiko juu, kazi itatoka wapi jameni?
Yeah.
Tunaelewana? Kwa hivyo mtu asikuja waandanganya hapa, oh nitawasaidia. Hakuna, kama mtu hana dawa ya kurudisha factory zetu, huyu anakudanganya.
Wa hadharani mchana.
Mchana.
Tunasikizana? Yes. Na ndio factory zirudi, lazima kukue kuna kitu mna produce. Otherwise factory itakuja hapa kufanya nini? Si ni kweli? Yes. So tuongee ukweli, tusidanganya. So ile ya kurudisha production itachukua kama mwaka moja hivi, lakini nitafanya bidii, manake kuna factory mingi sana zingetaka kuja hapa, zingine zinazuiliwa na wale watu wa kutaka kuitisha kickbacks. Mnaelewa hiyo mambo?
Yeah.
Sasa hiyo yote tutatoa ndio tuweze kufanya nini? Kurudisha. Umeuliza mambo na mipangilio ya afya. Mimi ndio mwanzilishi wa ile program ilikuwa inaitwa Linda Mama. Unakumbuka Linda Mama? Yes. Wajawazito walikuwa wanaenda wanajifungua kwa hospitalini na wanaenda nyumbani bila malipo. Hapa Nakuru tutaboresha afya yetu, na hiyo haitakuwa ni kuongea, tutarudisha afya yetu na hata Linda Mama tutairudisha irudi penye ilikuwa.
Amen.
Tunakubaliana na hiyo?
Hey.
Tuko pamoja?
Hey.
Haya, iko jamaa alikuwa ameuliza jinsi na uteuaji wa wenye watakalia ofisi. Na wao watu mimi nitawaleta kwa hii bunge ya wananchi. Muwaulize maswali.
Maswali.
Ndio hata mkiona jamaa hatoshi mboga, mniambie huyu bosi huyu hatoshi mboga bwana.
Hey. Hiyo.
Ama namna gani?
Hivyo.
Lakini wale watakuwa wafanyikazi. Wale watakuwa watu wa kufanya job.
Job.
Na lazima mtu wa kufanya kazi akuwe amehitimu kile kiwango cha kazi ambapo anakitafuta. Lakini wewe ukitaka kuwa mmoja wao wafanyikazi, si sahihi ujitume kazi. Si unajua hapa mbele kuna kazi ya kufanya. Hii miaka 2 si kuna kazi ya kufanya ya kuconvince watu ndio watupe hiyo nafasi. Ama namna gani?
Hiyo.
Zinaikuwaga hivyo. Kwa hivyo hapa ni mnajituma nyinyi, nitakuja hapa Bunge la Mwananchi mniambie hapa area yetu tuko na huyu mtu amehitimu, tunataka umsukume mahali.
Eh.
Si ndio namna hiyo? Ama inakuwaga aje? Ndio nimewambia nataka tu strengthen hii bunge na ikuwe ya nguvu.
Ya nguvu.
Ameongea juu na watu hawajalipwa mishahara yao na serikali hii yetu ya kaunti. Sasa ile si ni kukosa tu adabu. Watu watakufanyiaje kazi na ukose kuwalipa? Si ni vibaya?
Yeah.
Najua pengine pale kuna watu wengi zaidi pengine zile kazi wanafanya. Tuta balance, tukue na watu wachache watufanyie kazi mzuri. Wengine tufungue mafactory tuende kazi huko, si ndio?
Yeah.
So lazima tujipange. Maanake hatuwezi kaa na area yenye hatujajipanga. Natumai nimeguzia masuala yote, lakini ile ya muhimu ni kurudisha uchumi wa Nakuru urudi. Uchumi wa Nakuru ukirudi, hata utakuwa ukiuliza mtu job.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Manake makazi zitakuwa.
Ni kweli.
Na hapo ndio nitaweka bidii zaidi, ni make sure kama sasa tukianza kufanya sunflower, tulete factory kama mbili za kutoa hiyo mafuta, si watu wamepata job? Na our farmers wameongezeka, manake our farmers tutakuwa tunawasaidia wanalima ile mazao. Ile mazao ikilimwa inaingia kwa factory, watoto wetu wanaandikwa kwa hizo mafactory. Ama namna gani? Kwa hivyo kuna njia mingi za kufanya ndio tuweze kuboresha uchumi wa Nakuru urudi penye upo.
Ni hivyo.
Ama namna gani?
Ni hivyo.
Okay.
Yes.
Thank you Bwana CPA. Tuki kidogo tu tumalize, tunabakisha mmoja, na pia mimi niongeze swali langu kama bunge, mimi ndio speaker, lazima niwajali. Tuna swali langu ni kwamba ukiingia kwenye kiti, na sababu tutakutoka nyuma kabisa, sisi utatuingiza kwa serikali yako ya Nakuru, utatuchukulia watu kadhaa hapa kwa bunge, angalau wawe hata wao wako kwa serikali yako, sababu hapa kuna watu wamesoma, wako na degrees, wako na masters, lakini sababu ya vile county imekuwa ikibagua, lazima ukue ni mtu una mtu anakurusha, huwezi access ofisi za county. So tungetaka pia sisi wanabunge utuwekee watu kadhaa pale, tutakufanyia kazi kwa bidii. Sasa wa mwisho kabisa ni Omoshi Poa, aulize swali moja tu alafu uende.
Okay, asanteni sana. Bunge oye! Bunge oye! Bunge power! Power! Bunge power! Power! Asanteni sana. Mheshimiwa, tumekukaribisha sana. Mimi kwa majina naitwa Omosh Poa, patron wa Bunge la Wananchi Nakuru. Wakati tulisikia umetengeneza mwaliko ukuje utusalimie, tulifurahi sana. Na kwa sababu ilisema hapo nyuma na Mheshimiwa President ati kwamba wewe ndio mwaniaji wa kwanza wa county mwenye amekuja hapa wa kwanza. Yeah? Umefanya kitu ya maana na hiyo kitu yenye umefanya uendelee ukifanya hivyo. Remember, Bunge la Wananchi Nakuru County ndio center ya siasa ya Nakuru County as a whole. So wewe uko na bahati umeingia hapa hivi mara kwanza. Kuna ombi yenye President alikuomba kuhusu ofisi. Mheshimiwa, ofisi sio ati hatujaanza. Tumeanza na kuna mahali tumefika. Na ndio utuwekee rubber stamp ya kiukamili kwamba utashinda, umesimama na mimi na Mmetushikilia, ofisi ziko na rent tunalipishwa mwezi 4 above. So uone tu vile utalast na hii ofisi, at least tupate kulipa rent ikiwezekana next month. Kwa hayo na machache, tumekukaribisha ujisikie uko nyumbani. Another thing, kwa hao watu wetu wa media, tunashukuru sana kwa vile umekuwa mmetushikilia, lakini kuna wale watu wa mainstream medias. You guys, wakati tumekuwa tumewalika, tuko na issues inafaa mtupeleke mbele, mnakuwa mna dodge dodge. Lakini wakati tuko na yetu tume organize na wenye wamekuwa wakitusaidia, tena mnakuja mnataka mtuoji live. Surely tusaidiane upande hii, upande hii, ndio upande nyingine, na tusaidiane na si wote tuendelee mbele pamoja. Sawa sawa. Bunge power. Power. Thank you.
Asante sana.
Mr. Speaker, dakika moja tu.
Yeah.
Oh, haitakuwa majority leader hata aongea. Hata kama ni dakika moja aongee, alafu ndio mkubwa amalize.
Okay.
Majority leader haitakuwa mzuri.
Bwana Wycliffe, majority. Wycliffe ongea.
Karibu sana mheshimiwa. Bunge oye! Bunge power! Mimi naitwa Wycliffe, mtu ya serikali, majority leader. Na mimi ni mtu wa two term, mheshimiwa.
Sawa.
Sasa mimi niko na tu swali moja peke yake. Swali lenye mimi nataka kuuliza ni hivi. Saa hizi mheshimiwa Governor Susan Kihika, mimi nafanya kazi ya bodaboda town. Wakati aliingia kwa uongozi, sticker ya county tulikuwa tunalipa 400, lakini wakati aliingia kwa uongozi sasa tunalipa 300. Saa hizi vile tunaongea hivi, ameleta bodaboda fund ambao mtu ya bodaboda ataenda pale na group access na wapate pesa ya kufanya miradi ama ya kununua pikipiki. Mimi nataka kuuliza swali mheshimiwa, wakati utaingia kwa uongozi, hayo mambo utatusaidia vipi huko mbele?
Sawa.
Asante.
Sawa, asante sana. Nafikiria kulikuwa na swali la spika akiuliza kama hii bunge itaweza kuteua angalau mtu mmoja.
Yeah.
Nimewambia nyinyi ndio mtakuja hapa mnipatie mtu, na hata wale wengine tutapata huko huko tutawaleta hapa, nyinyi ndio mtawachunguza. Kwa hivyo tutakuwa na nyinyi. Kwa hivyo hapo msikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Lakini hii miaka 2 kuna kazi ya kufanya.
Yeah.
Sasa msipofanya hiyo kazi pia, sasa msiningoje.
Yeah.
Namna gani?
Kweli kweli.
Mpaka na nyinyi mjitu. Si ni kweli?
Nijitume.
Mpaka na nyinyi mjitume. Na muweke bidii kabisa, si ndio?
Yeah.
Namna hiyo.
Ni kweli.
Sijui yule jamaa mwingine alikuwa ameanzia mambo ya hakuuliza swali, huyu alitoa tu maoni. Nimesikia huyu jamaa wetu wa Tutam hapa akiongea mambo mingi, sijui ya fund, sijui nini. Wacha nikupatie hesabu boss. Unajua wewe hujui hesabu. Wacha nikupatie hesabu. Pale mnadanganywa. Mimi nikiingia nitaorganize hawa watu wa boda boda hawa. Niko na haja nao sana. Hawa watu ni karibu 50,000. Mimi nitataka tu kwa kila siku anipatie tu 100 tu. Kwa kila siku akinipa 100, hiyo ni milioni 5 kwa siku. Hiyo ni 150 million kwa mwezi. Hiyo ni 1.8 billion kwa mwaka. Na mimi naongeza the same kama county government. Hawa watu watakuwa mbele zaidi. Wachana na hii mnadanganywa nao hapa. Manake hii haiwapeleki mahali.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nitawaonyesha kutengeneza rasilimali zenu kabisa.
Yeah.
Unaelewana? Kwa hivyo hesabu yangu ni kubwa. Acha na hii unadanganywa saa hii juu ya uchaguzi na utakuja kulia. Kwa hivyo natumai tukipatana tena utakuwa umehama. Tuko pamoja. So mi very soon nitakuwa mpango na hawa watu wa bodaboda ndio tujipange na wao. Niko na habari yao muhimu. Ile ingine ningetaka kusema, nilisikia rais akiwa kule sijui Mombasa sijui wapi, amesema matibabu ni bure. Nyi pale mkienda mnapewa bure?
Hakuna.
Na sasa hii uongo hii ya mchana mchana ni ya nini?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Tunakubaliana. Kwa hivyo sisi tunangojea kufanya matibabu pale ikuwe ya bure. Last time nilikuwa pale, kuna watu walikuwa wamefungiwa hospitali. Kuna watu walikuwa wamefungiwa hospitali juu wamejifungua, wamepewa watoto lakini hawana pesa ya kulipa ndio waende nyumbani. Tunasikizana hivyo? Hiyo mambo ndio tunakuja kurekebisha. Tuko pamoja. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Kwa majina ni CPA GeoffreyMwangi na come 2027 nasimama kiti ya ugavana hapa jijini Nakuru, na unaona hapa bunge la wananchi limesema liko nyuma yangu 100 kwa 100. Ama hatujakubaliana hivyo? Hiyo mambo ya ofisi tutakuja kuangalia, tutaona vile tutasaidiana.
Okay. Okay, watu wa live stream.
Sasa
Kuna swali mnaweza kuwa nayo tumalize? Kama media. Kuna swali? Okay.
sawa sawa. Asanti sana.
Okay, asante.
Sasa tunataka tufanye hivi.
Kabla mdosi hajaenda. Yes. Si tumesema hapo kwa DCP sasa ndio tuko.
Mpaka mwingie hapo, sikiza ground.
Si tumesema si hiyo manifesto zimekuwa sawa? Basi nikisema DCP mnasema
Sikia ground.
Sikiza ground.
Sikiza ground.
Sikiza ground. This ground. Yeah? DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Asante sana mkubwa.
Asante. Good.
Karibu sana.
Na tutarudi tena na tena.
Tunaomba.
Si ndio?
Kwanza nataka kukaribisha bwana chairman aongee mawili matatu yake, alafu tukiendelea hivyo ndio tufikie kiongozi wetu akuje aongee.
Hiyo kitu imeanza kurecord. Haya, bunge oye! Nataka muongee na nguvu. Bunge oye! Sasa siku ya leo kuna lugha hiyo inatumika hapa, inasemekana ya kwamba mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Sasa leo tunajua bunge, kama bunge itapo. Na kabla haijapona, nataka hawa wageni wetu wajue ni nini kiini, ni gani spirit ya bunge la wananchi. Headquarter iko hapa Manyatta. Kiini ni ya kwamba wazee wetu wenye walianza siasa wa kupigania uhuru walikuwa hapa, na baadhi yao kama Mark Mwithaga, baadhi yao kama Mark Mwithaga alichaguliwa akikuwa wapi? Hapa. Na alikuwa prison, alichaguliwa na hapa. Miti yao iko hapa. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapa, amepanda miti iko hapa. Hii nyumba yenye iko hapa ni Achieng' Oneko. So sisi kama bunge la wananchi hapa tuko hapa sababu ya spirit ya wazee wetu. Tunapatana? Kitu ya pili, siku ya leo sio siku ya siasa. Mimi nita represent kwa ule coming governor ya kwamba we have challenges. Na challenges we are facing here, hata polisi kikuja hapa tutasumbuana nao. Tunafanya kitu inaitwa obstruction. Na kiwanja iko hapa kubwa. Inji ndio inacheza tuko kwa hii kiwanja. Nataka hiyo muweve sisi bunge la wananchi na tukue na makao hapa, tukue tukiongea hapo. Yangu itakuwa machache na hapo.
Asante bwana chairman, hujasema jina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa William Okoyo. Hiyo ndio majina yangu.
Pia mimi nilikuwa nimesahau jina. Kwa jina naitwa Isaya Mureithi Andrew, speaker wa bunge. Tukitoka hapo tunaenda kwa Deputy President akuje hapa atuambie anaitwa Job, atajiongea. Karibu Job.
Bunge oye! Bunge oye! Kwa majina naitwa Job Mugodi, nimeokoka. Ni vizuri kusema kama umeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ndo Deputy President wa Bunge la Wananchi. Kama kijana, kitu yenye ningependa kusema tu kwa uchache, karibu sana mgeni, maana mgeni akikuja tunajua sisi hapa kwa bunge tumefanya nini? Tumepona. So sisi kenye ningependa tu kusema kwa bunge, let us welcome mgeni na I feel at home. Mungu awabariki sana.
Asante Bwana Nyando, our host. Nyando, karibu sana. Karibu uongee mawili matatu.
Oh, wanabunge oi. Oh, thank you. Oh, thank you very much, Honorable the incoming Governor of Nakuru County,
Pigeni makofi.
Honorable CPA GeoffreyMwangi. Oh, we are very happy to welcome you here in this Bunge la Wananchi la Nakuru. Vile nilikuapproach nikakuomba tafadhali kuja ututembelee kwa Bunge la Wananchi. Unajua mimi juzi nilitoa testimony yangu hapa nikasema ikiwa governor, incoming governor anaweza kutana na mimi kama Nyando mtu gari ya gari ya hivi. Sina maanisha huyu GeoffreyMwangi ni mtu wa chini, mtu wa watu wa chini. Na hiyo ndio kitu sisi tunataka. Hatuwezi kuwa tunachagua tu watu wenye wanajiona tu hao ni high class people. Mtu kama Susan Kihika, si namna hiyo? Mtu wa high class people. So mimi nimeshukuru sana Honorable CPA Mwangi kwa kukuja kwa nini? Kwa kukuja kwa bunge la wananchi. Umesikia kilio yangu yenye nilikuomba na ufeel at home. Sasa mimi hapa mimi kama host, mimi siongei mingi. Mimi kuna baadhi ya watu wenye wako watakuuliza maswali mawili matatu, utawajibu honorable. Thank you very much. I'm happy to see you again in this bunge la wananchi.
Lakini kiko mtu alitupiga picha akasema ati sisi hatuna kitu ya kukula, tunakula tomato sauce sijui na nini.
Eh?
Lakini unajua watu ni namna hiyo tu. Achana na hao.
Okay, thank you Bwana Nyando.
Wewe tunajua. Okay. Asante Nyando, tunajua wewe masiara iko mingi sana na ni vizuri utatupeleka mbali, tutaenda mbali katika bunge. Sasa tunataka kukaribisha kiongozi wetu mkubwa hapa, ndiye president, naye aseme yake na aonyeshe mbunge kweli yeye ni mtu ambaye ni ndume amesimama na mbunge. Karibu bwana president.
Haya, makofi, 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 makofi. Bunge hoi! Bunge hoi! Basi hiyo ndio sauti ya Manyatta, bunge la wananchi wa Nakuru County. Na ningependa niseme hivi, kwa sababu leo sitaongea mengi kwa sababu tuko na incoming governor. Na incoming governor, sisi kama bunge la wananchi Nakuru tumekuheshimu na tumesema ni asante kwa sababu tangu hii bunge ianzishwe wewe ndiye umekuwa ya kwanza kututembelea. Si wanabunge tumpigie makofi. Kiongozi ya kwanza katika bunge la Nakuru County ya kututembelea ni CPA Mwangi, ambapo pia tunamuombea come 2027 Mungu akitujalia. Nafikiri ikifika wakati huo sisi wote tutatoka na tuhakikishe ya kwamba tumempitisha akakuwa new governor ya Nakuru County. Na nataka niongee tu machache bwana CPA Mwangi. Tuko na challenges mingi kama bunge la wananchi. Ya kwanza tungeomba, kwa sababu hii umati yote hatuna ofisi, tungeomba tupatiwe ofisi kama bunge la wananchi, ili kwamba tukipata wageni kama wewe, kwanza unaingia pale unaweka mkono, ndio tunakutoa pale tukikuleta kwa bunge. Na tunajua uko na uwezo na ofisi pia tunataka tu just within, kwa sababu hapa ndio bunge. Hatungependa tupelekwe town ama ni wapi. Tunataka kama ikiwezekana ututafutie ofisi tuwe naye. Alafu ya pili, kama vile chairman amesema, tunataka kiwanja kwa sababu hapa imefinyika na tunasumbuana na wenye magari. Hata wewe mwenyewe unaweza ona vile watu wanasongezwa pande hii ili tuachie magari nafasi pale. Na hiyo ukitufanyia bwana governor, wacha nikuite governor kwa sababu vile ground iko, nimesikiza ground na ground inasema ni CPA Mwangi is the next governor.
Kabisa.
Ama ni uongo?
Hey, yes.
Ama nyinyi wanachama mnasemaje?
Kabisa. Hey.
Mwangi anatosa ama atosi? Mwangi anatosa ama atosi?
Anatosha.
Basi hiyo ni sauti ya wanabunge. Leo mimi sina mengi na niko na executive office ambapo pia ni mzuri uwe ukiwajua, kwa sababu hapa tuko na deputy president ambapo ni huyu,
George huku.
alafu tuko na majority leader ambapo ni huyu, alafu tuko na speaker,
Oh, okay.
Asante, karibu sana.
alafu tuko na treasurer.
Good, asante.
Patron
Na ule jamani nani? Huyu jamaa ana cheo.
huyu ni president spokesperson.
Oh, okay. Wewe unafikiria ana cheo mtafutie mimi.
Government spokesperson.
Ah, wako.
Na chief whip pia tuko naye hapa. Ni wengi, siwezi kuwataja wote.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Sasa bwana governor, nataka nipeana hii nafasi. Patron. Ningefanya makosa kubwa sana. Hiyo ni patron. Na ni wengi. Na hii bunge la wananchi hata ukiangalia tumekuwa organized. Na tungependa tushirikiane tukiwa pamoja. Unajua sisi kama bunge kazi yetu ni kufanya civic education. Tunaelimisha watu wetu ili kwamba wajue wale viongozi wazuri na wale viongozi wabaya. Hiyo ndio kazi yangu. Na tuna kazi yetu. Na tunaomba ikiwa tutakuwa tunashirikiana, hata hiyo ingine ikifika wakati huo hautakuwa na wakati mgumu ya kupata, kwa sababu sisi ndio watu na sisi ndio tuko na watu. Sasa kwa hii nafasi mimi ningependelea hii nafasi wacha nirudishe kwa speaker ili kwamba aendelee, na hatungependa tukae sana.
Okay, asante. Mmesikia vile uongozi wa bunge huko ni uko na misingi thabiti kabisa, bwana CPA, na nafikiria sasa hii ni mwanzo. Hii safari tutaenda pamoja, na tunataka wakati tutafika wakati wa kampeni, kama sisi wa bunge utukue katika mstari wa mbele kukufanyia kampeni, sababu tumekuwa na kiu ya kiongozi. Hatutaki taka kwenda na kiongozi ambaye hatutabui sisi. Sisi tunakaa kama watu watoto hawana mama wala mzazi, watoto wa Goliai. Hiyo ni kitu ambayo haiwezi kubalika katika nchi ya Kenya, hata asha Nakuru. Mchague mtu alafu anaenda mashughuli zake anawasahau. Sisi ni watu wa maana sana. Ukiangalia zile siasa zinaendelea Nakuru saa hii, bwana CPA, utagundua kwamba bunge hii ina usemi mkubwa sana, na ndio sababu uko hapa. Na uko hapa sababu unajua hakuna mtu unataka kuacha nyuma, na hiyo inakuanga dalili ya leadership. Mkitaka kujua kiongozi, kiongozi anakuaga anaangalia mpaka watu wa chini.